Sasa wacha niwaambie, na tulisema, wakasema sisi ni wajinga, sisi hatujielewi, sisi tunakufa njaa. Saa hii wacha niwaambie, Ruto tunamuita yeye ni tsunami. Ile kitu yenye Raila alikuwa anasemanga NASA ni tsunami, sasa tumeona tsunami ya Ruto. Huyu Kalonzo Musyoka sasa ameingia kwa serikali akule mafuta na sisi. Mimi nasema hata Babu Owino alikuwa anasema ana support Kalonzo, ati hata support Raila. Babu pia tunakukaribisha kuja kwa serikali tukule mafuta, maana mafuta iko kwa serikali. Ukiangalia mtu kama Kalonzo, mimi niliambia watu Kalonzo ni watermelon, watu wakanitukana hapa hivi, wakasema sijui hati sijui nini nini. Saa hii sasa Kalonzo ameonekana State House, ameonekana na Ruto, ametoshea kwa boksi ya Ruto. Raila alitoshea, tunawaambia mtatoshea, maana ni wakati wa kutoshea, kutoshea, toshea, kutoshea, toshea. Ndio kwa maana Ruto alisema hivi, hajaanza siasa. Akianza siasa wengine wataanza kunyambanyamba. Saa hii tunaona Ruto ameanza siasa, na ndio kwa maana unaona Ruto, mimi nakuambia Wamunyoro ameisha, tumemumaliza kabisa. Martha Karua ameisha, hao wamebaki sasa hawana chao. Mtu kama Eugene Wamalwa hakuna kitu anaweza ambia Waluhya, wameisha. Walikuwa wanatembea na Kalonzo wakifikiri Kalonzo ni nani? Ule ni mtu mnaanza safari anawaachia kwa njia. 207 Kalonzo alianza safari na kina Raila, akaona deputy president nafasi iko, akatoroka akaingia. Saa hii tena ndio hii ameona kanafasi kwa Ruto, ametoroka ameingia. Kwa hivyo huyu Kalonzo sasa, Kalonzo yeye ni serikali. Nyinyi watu ambaye mlikuwa mnadanganywa ati sijui nyinyi ni Gema, ati Wakamba ni Gema, mnadanganywa na Wamunyoro ati nyinyi ni Gema. Sasa mbona mtu wenyu wa Gema amekuja kuunganika na serikali? Gema ni kupasuka inapasuka, ama ni kujijenga inajijenga? Kwa hivyo mimi nasema hivi, tunakuambia Mheshimiwa Kalonzo, tunakupenda na tunataka ukae hapo ndani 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 ya serikali. Shikana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na wacha nchi iendelee mbele. Wacha sasa tuone Wamunyoro. Nimeona mwingine hapa ati Jimmy Wanjigi, hati vijana wake wanamuimba hapa, ati wameachana na Wamunyoro, wameenda kwa Jimmy Wanjigi. Matumbo krat, matumbo krat, na wanajijua walikuwa wanakula kwa Wamunyoro, Wamunyoro na wakausha. Sasa hivi wameenda kwa Jimmy Wanjigi, maana Jimmy Wanjigi mlango yake ni gold, sahani ni gold, chupa ni gold. Sasa wanataka hiyo gold. Wacha niwaambie bwana, mwanasiasa anakuanga na msimamo. Usione huku hata kumeharibika unakimbilia huku. Kwa hivyo mile kitu mimi nasema hivi, mimi nimefurahi sana na nimeona kweli hii MOU ya Raila na Ruto imeanza kufanya kazi, imebeba kwanza Kalonzo. Hiyo inafanya kazi, inaonyesha sasa inafanya kazi, eh? Hiyo ni kitu mzuri sana.
Chapati.
Na mimi nasema hivi, nimeona wengine hapa ati wanaanza kulia ati mambo na chapati. Wacha nikwambie, hii chapati yenye Ruto anaongelea, ukiangalia Sakaja, gavana wa Nairobi, amepunguzia wazazi mzigo wa chakula, na Ruto amesema hizi chapati zitaliwa na watoto. Na mimi nashangaa watu hapa wanaanza kusema sijui nini nini nini. Bwana, wacha tuambie, propaganda ya Wamunyoro mtoe hapa, propaganda ya kina Martha Karua mtoe hapa, muache kuchukua kitu mnaiharibu. Kwa hivyo mimi kitu mimi nasema hivi, hizi chapati zenye Ruto anaongelea ni watoto hapa Nairobi, watoto ambao wanapatiwa chakula bure, wazazi wamepunguziwa mizigo. Kwa hivyo mimi sioni Mheshimiwa Rais kama anakosa. Mimi naona Mheshimiwa Rais anafanya kazi mzuri. Nimeona hata anataka kupanua hii barabara ya kule Western, anataka kuipanua. Mheshimiwa Rais Ruto anafanya kazi. Ruto ndo huyo anatembea Nairobi, na sisi tunajua Mheshimiwa Rais Ruto vile yuko anatembea hapa Nairobi, tunaenda kukuwa na maisha mazuri. Kwa hivyo mimi nasema hivi, tuache propaganda, tuache kuharibu miradi ambayo inaongelewa. Mimi kama Heart of the Lion ninakubaliana na Mheshimiwa Rais Ruto na Sakaja, na hii ni njia moja ya kuonyesha kuwa sasa 2027 Ruto anarudi 10 bila break, na hii iko.
Maana Wakamba tumeshawaingiza kwa box, wametoshea. Zile milioni 3 walikuwa wanasema tumezivuruta. Tunasema hivi, nyinyi ambaye bwana, wacha niongeleshe Okanga. Okanga alikuwa anasema ana support nani? Ana support Kalonzo. Sasa Okanga nakuuliza swali, utarudi kwa Kalonzo wapi? Unafuata Kalonzo ndani ya serikali. Na ndio kwa maana niliambia Okanga kuwa kama mwanasiasa, wacha kurukaruka kama pundamilia. Kuwa kama mwanasiasa bwana, wacha sisi tukuige. Lakini ulikuwa unakula za Kalonzo, ati unasema nini? Kalonzo ndio huyo amerudi kwa serikali. Sasa utaenda, utatoka nje. Mimi nasema hivi, lazima mwanasiasa awe na msimamo, na lazima mwanasiasa uwe na maono na mwelekeo. Hiyo ndo kitu iko. Nimesikia wengine wakisema hapa ati Ndindi Nyoro. Bwana, acha nikwambie, kama umekuwa ukiiba na unadanganya Wakenya, hiyo lazima uwekwe wazi. Tumeona Waititu sasa anaozea ndani ya jela. Haijalishi wewe ni tajiri ama wewe ni bilionea, kama umeiba mali ya Mkenya unafaa uozee ndani ya jela. Hapa hakuna mambo, hapa hakuna mambo na sympathy. Na mimi nasema serikali inayofanya kazi ni inayeweka waizi ndani, na bado ndo tumeanza kazi, bado ndo tumeanza kazi. Kwa hivyo mimi nasema hivi, kama Mkenya mzalendo na kama mimi kama diehard wa Ruto, Raila na Sakaja, sasa hata Kalonzo nimeweka ndani. Sasa mimi ni diehard wao wote, nitakuwa naimba wimbo Kalonzo hapa, maana ni wetu. Nyinyi ile kitu mimi nasema hivi, Wakenya tuache kugonganishwa, tuache kugonganishwa. Niliangalia Wamunyoro alikuwa analeta kitu inaitwa Gema iweze kutenganisha wana Nairobi. Wana Nairobi tunakaa kwa makabila, tunaelewana. Mkikuyu ni ndugu yangu, Mluya ni ndugu yangu. Na ukiangalia Wamunyoro alikuwa anataka kulete umwagikaji wa damu na kupigana vitu. Tunakataa saa hii ile kitu yenye iko. Sisi wana Nairobi tunataka amani, tunataka maelewano, tunataka uwiano, tunataka kutembea pamoja kama ndugu na dada. Kwa hivyo mimi nasema Kalonzo, we love you. Welcome kwa government. Thank you.